Kwa kuwa katiba ya Marekani ilikuwa ni katiba iliyojengeka kwenye misingi imara kama hii tulivyoiona, yani misingi iliyokwenda katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika katiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Madina, basi ile katiba ya Amerika imekuwa ni katiba imara kabisa. Na kipindi cha mwanzo walivyokuwa wanafuata misingi ya katiba kama ile, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaonyesha kwamba unaposimama na haki, basi na Allah anakuwa yuko pamoja nawe. Napenda kulinganisha hapa dola mbili katika masala au katika mnasaba wa dola mpya kuzaliwa na kukua. Nianze na hii ya dola ya Amerika. Dola ya Amerika ambayo ilizaliwa mwaka 1776 kama tunavyofahamu, lakini kwa kuwa imekaa kwenye misingi imara kama hii, ilichukua muda mfupi sana, muda mfupi sana, nadhani si zaidi ya miaka 50, si zaidi ya miaka 50, dola ya Amerika kutoka dola changa kabisa inaanza changa kabisa, hamna kitu, miaka 50 tayari Amerika imeshakuwa ni dola kubwa duniani, dola kubwa duniani. Unaofuata historia watakwenda kule wataona haya ninayozungumza. Tayari ishakuwa ni dola kubwa kabisa, tayari inaanza kuchallenge mataifa makubwa yaliyokuwepo kipindi hicho waliokuwa wakitawala dunia. Kulikuwepo the Great Britain, kwa maana Britania al-Uzma, ndio dola kubwa. Kulikuwepo Ufaransa, kulikuwepo Ujerumani, madola makubwa kabisa. Na pia kulikuwepo ile dola Uthmania, katika madola makubwa yalikuwepo kipindi hicho. Na Amerika nayo sasa ikaibuka kwa ghafla, ikawa ni miongoni mwa dola kubwa. Na kipindi cha ukoloni, sasa tunafahamu mataifa mengi ya Afrika na Asia na Amerika ya Latini kule yalitawaliwa, ilikoloniwa na mataifa ya Ulaya. Kila mmoja alibahatika kutawaliwa na huyu ama na yule. Sisi kwetu huku tulibahatika kutawaliwa na Mjerumani mwanzo Tanzania, kisha baadaye tukatawaliwa na Uingereza. Bahati, wengine hawakupata bahati kama hizo. Wengine walitawaliwa na Uingereza peke yao, wengine walitawaliwa na Wafaransa peke yao. Sisi angalau tupata bahati tumetawaliwa na wote wawili. Raha si raha jamani. Naam. Kwa hivyo kila nchi Afrika, Asia, Latin America zilitawaliwa na hao wakoloni. Lakini kutawaliwa jamani si jambo zuri. Na ndio maana kila nchi kipindi fulani walichoka, wakasema hapana, tunataka kujikomboa sasa. Kwa hivyo pakaibuka katika kila nchi kilichojulikana harakati za ukombozi za kupigania uhuru. Sasa katika unapotaka kupigania uhuru siku zote huwezi ukatafuta msaada kwa yule unapigana naye, lazima utatafuta msaada kwa mwingine ambaye atakuwa ni adui na yule ambaye unataka kupigana naye, ama kwa uchache hasikizani na yule. Basi kipindi hicho Amerika kwa kuwa imejijenga na imejikita katika misingi ya haki, ndio iliyokuwa tegemeo na kimbilio la nchi nyingi sana duniani zilizokuwa zimetawaliwa. Wanatafuta usaidizi kutoka wapi? Kutoka Amerika. Na Amerika ilikuwa inaweka pressure kwa Uingereza na kwa Ufaransa, achie huyu, achie huyu, namna hii. Ndio nchi za Uingereza na Ufaransa wakaachia makoloni yao kwa sababu ya pressure na shinikizo nyingi sana kutoka Amerika. Walikuwa bado wanasimamia haki. Kwa hivyo dola ilipanuka ikawa na nguvu kweli kweli. Imefika mahali Amerika ndio dola kubwa duniani kuliko zote zote. Na ile wala halipingwi wala hakuna anayebisha kuhusu jambo kama hili. Yote yamekuja kwa nini? Tunarudi pale pale. Imekuja kwa sababu wamejikita katika misingi ya haki na uadilifu. Yale maneno walioambiwa na John Locke na Thomas Jefferson, akaja akayasimamia maneno yake akayaandika, lakini kwa yale yote nayo na misingi yake yanakwenda moja kwa moja mpaka katika Qur'ani. Huu ni mfano wa kwanza naotoa. Lakini mfano wa pili sasa tutizame katika dola ya Kiislamu ya kwanza aliyoanzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo nayo bila shaka yoyote ilisimama katika misingi hii hii ya haki na uadilifu. Dola ya Kiislamu ya kwanza ambayo ilianzia Madina pale. Madina sehemu ndogo tu, lakini katika kipindi kisichozidi miaka 50 vile vile, kipindi kisichozidi miaka 50 dola ya Madina tayari ilishatanuka Ilishaenea mabara matatu. Madina ikiwa ni Asia, ikaenea Asia mote humo mpaka China, wakati Sayyidina Umar bin Khattab na Sayyidina Uthman bin Affan. Uislamu ushafika China, ndio maana kuna makaburi ya masahaba. Kaburi la Saad ibn Abi Waqas liko China hivi sasa, na makaburi mengine yako Ulaya hivi ninavyozungumza, ya masahaba. Kwa nini? Waislamu tayari walishatawala mote humo. Kwa hiyo Waislamu walishatawala Asia, wakatawala Ulaya, wakatawala na Afrika. Katika kipindi kisichozidi miaka 50 dola ya Kiislamu imeshajikita kisawa sawa na inatawala kila mahali, ndio dola kubwa kabisa kuliko zote duniani, si chini ya miaka 50. Siri nini? Siri ni haki na uadilifu. Dola ya Kiislamu ya kwanza ilisimamia haki na uadilifu, ikatanuka kiasi hivyo. Kwa hivyo mimi nachukulia hiki ni kipimo kwamba dola yote itakayosimamia haki na uadilifu basi ipatie miaka isiyozidi 50, itaimarika na itakuwa dola yenye nguvu na yenye maendeleo katika nyanja zote. Tumeshuhudia kwa dola ya Kiislamu ya kwanza na tumeshuhudia kwa dola ya Amerika ya karne ya 18. Lakini vile vile Waislamu walivyoharibu baadaye, baada ya miaka 800, 900, Waislamu wakaanza kuharibu. Nini kilichotokea? Wakaingiwa na udhaifu, ikawa dola ya Kiislamu haina nguvu tena na ikasambaratika. Ili tunalifahamu sote. Kwa kipimo hiki hiki vile vile na Amerika sasa kuanza kutoka nje ya mstari wa uadilifu na haki. Ndio hiki ndio sisi tunachokishuhudia leo kwamba Amerika leo sasa haisimamii tena haki kama ilivyokuwa siku za nyuma. Basi kinachomsubiri Amerika mbele ni kile kile, hakuna tofauti jamani, na kile ambacho tuliwahi kukizungumzia hapa. Nao Amerika itakwenda kukutana na udhaifu ambao udhaifu wake itapelekea kusambaratika. Kuna watu sema Amerika haiwezi kusambaratika kwa sababu ina nguvu. Sheikh, msikufuru jamani, msikufuru. Sisi tunazungumzia na suna za kitarikhi. Hizi zinaitwa sunanu tarikh, na tarikhi haikosei, sababu tarikhi ni sehemu ya maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mifano tunawekewa ili tuweze kuiona. Zamu huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Mtume sasa ameweka kipimo cha haki na uadilifu. Kwa maana hiyo, dola ya Kiislamu ambayo itakuwa haisimamii ama haitendi haki na uadilifu, dola hii haitoendelea. Na dola ambayo si ya Kiislamu lakini ikawa inasimamia haki na uadilifu, hii dola itaendelea. Wala useme nini hii dola kikafiri ile haiwezi kaendelea. Hapana, ikiwa inasimamia haki itaendelea. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Amerika ilipokuwa inasimamia haki na si dola ya Kiislamu imeendelea, lakini leo Amerika hawasimamii tena haki, itizameni. Wala hakuna uchawi hapa. Muda gani tena, kila mmoja na mahesabu yake. Naam, naomba niishie hapa. Kwa hakika habari zipo nyingi, lakini nadhani kwa hizi tuwe tumetosheka inshallah katika kuifikisha ama kuiwasilisha hii mada kuonyesha kwamba Uislamu ama Quran kumbe ilipata nafasi kubwa sana kuingia katika nyaraka muhimu sana za Amerika, yani kwa maana US Declaration of Independence pamoja na katiba ya Amerika vile vile. Na ndio maana katiba ya Amerika ikawa ni mzuri sana, imekaa katiba kibinadamu kweli kweli, kwa sababu vitu vingi mle ndani vina asili na msingi wa Qur'ani. Sasa it's up to them, wao wenyewe sasa kitaka waendeleze sera zao zile vizuri, mafanikio watayaona. Wanataka waharibu waone kwamba tushapata sasa, tushafika sasa, tunaweza kufanya tunachotaka tena tena, kila moja afanye kile anachoona yeye ni sawa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo siku zote, Allah anaona na Allah ndiye mwenye kusimamia hii dunia. Hii dunia ni yake, sisi wengine sote ni mawakala na ni makhalifa tu. Nawekwa kwa muda na kwa sababu tumewekewa utaratibu ambao unatakiwa sisi tuufuate.